Tatizo moja ninaloliona hapa Tabora ni majungu. Majungu ni mengi. Ukigeuka huku unakutana na jungu hili, ukigeuka hili ni jungu hili, ukigeuka hili ni jungu hili. Mimi ni mtoto wenu, lazima niwaambie ukweli. Majungu hayajengi mkoa. Majungu hayajengi umoja. Niwaombe sana viongozi, pamoja na viongozi wangu wa chama na serikali na viongozi waliopewa madaraka mbalimbali katika mkoa huu, jengeni umoja. Kupigana vita hakusaidii. Ukigeuka huku nakuta mbunge anapigwa vita, wakati mbunge huyu ndiye mwenyekiti wa kamati ya nini? Ya maadili, si ndio bana? Katika wabunge wote mwenyekiti wa maadili ya wabunge ni huyu hapa, lakini hapa Tabora anapigwa vita. Hamuwezi mkawa wabunge wote, uchaguzi umeshakwisha na mbunge ni Mwakasaka. Umtake usimtake, Mwakasaka ataendelea kusaka katika kipindi chake cha miaka 5. Kikubwa ni kushirikiana naye ili tubadilishe maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, Tabora ina watu wengi, ina wasomi wengi. Hapa ninamuona Profesa Mshoro ni wa Tabora. Ukigeuka wapi? Tabora. Tabora ni center ya mambo mengi. Mtumie zawadi hizi mlizopewa na Mungu kwa kupata wanatabora wengi ambao wanaweza kufanya mabadiliko hapa kwa kujenga umoja. Majungu ni mengi mno. Kila mmoja hapa anapigwa majungu, kila mmoja. RC unapigwa majungu, DC unapigwa majungu, nani nani anapigwa majungu. Majungu hayajengi. Ni matumaini yangu mkuu wa mkoa utaitisha kikao cha watu wanaohusika wote wa chama na serikali katika mkoa huu. Mumalize majungu yenu yaliyopo hapa. Nimechoka kusikia majungu. Tunataka maendeleo ya Tabora, sio maendeleo ya majungu. Baba wa Taifa amesomea hapa, amefundisha hapa. Ukombozi wa Tanganyika umeanzia hapa mwaka 58. Hapawezi pakawa sasa ni eneo la kupika majungu. Ninawaomba sana, hata wabunge wenyewe bado hamuelewani, mnapigana pigana humo humo chini chini. Hata madiwani hivyo hivyo. Na ndiyo maana nimeliona niliseme hapa kwamba ndugu zangu, tuijenge Tabora upya, tutengeneze mwelekeo mpya wa Tabora. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Napenda kuwathibitishia serikali yangu na mimi mwenyewe niko pamoja na ninyi watu wa Tabora, kwa sababu ninaifahamu historia ya wanatabora. Na katika majungu haya haya hata watu waliojitokeza kwenda kupiga kura Tabora walikuwa wachache. Nawaeleza tu ukweli, ingawaje waliokwenda kupiga kura kweli wengi walinipa kura, lakini ni wachache. Sio Tabora ninayoijua mimi. Walijitokeza asilimia ngapi katibu mkuu? 30 au 30 na ngapi? Bashe mwenyekiti, walienda wangapi kupiga kura? Asilimia 37. Na washukuru mlinipa kura wengi, asilimia 80 na kitu, lakini waliojitokeza kwenda kupiga kura ni asilimia 37.
Nzega kwa Mheshimiwa Bashe asilimia 25. Kwa Mheshimiwa Kigwangalla asilimia 24. Kwa asilimia zedi pote nakumbuka. Kwa hiyo wananchi wa Tabora wengi hawakuwa na moyo wa kwenda kupiga kura. Aidha walikuwa wamechoka, aidha hawakutaka kwenda kupiga kura, au waliamini ushindi umepatikana. Wakati kupiga kura nayo ni haki ya Watanzania. Lakini kikubwa ni yale majungu majungu. Mlinichagua niseme ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, ndiyo maana ninayasema haya mbele yenu. Ninajua na mimi si ajabu nikitoka hapa nitapigwa jungu. Lipigwe jungu litavunjika huko huko, mimi naendelea kwenda mbele. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wana Tabora, yaliyopita si ndwele, tumtangulize Mungu katika upendo wa kweli na amani ya kweli. Majungu hayajengi miji, na miji yenye majungu mengi haiendelei. Tabora oye! Tabora oye! Niwaombe viongozi wa dini wakaliombee hili ili likashindwe likalegee hili shetani jungu katika mkoa wa Tabora.